Anatumia hila mbalimbali, na hila ni kitu kilichobebana na ujanja ndani. Amen, bila muhusika kuelewa.
Amen.
Kwa unakuta unagilibiwa jambo, unadhulumiwa kitu fulani, alafu kuna unanyang'anywa haki fulani ambayo ilikuwa yako, unakuta unapata kitu kile ambacho hakikuwa cha kwako. Ghafla unaanza kujikuta uko kwenye hali ya mateso au hali ya fadhaa au hali ya kukosa amani. Lakini si mapenzi ya Mungu wewe uliye hapo ukose amani, ukose furaha. Ni mapenzi ya Mungu wewe uliye hapo upate amani na upate furaha.
Amen.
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 Ni mpango wa Mungu wewe uwe salama salimini, uwe na afya timili na afya. Sasa mwandishi wa Waefeso 6:11 anasema tuvae silaha. Silaha unazivaa. Amen.
Amen.
Kwa watu ambao wanajua habari za waganga wa kienyeji huko na nini, mara nyingi watu wakienda wanavikaga, huwa kuna vitu wanavikwa. Wengine wanavikwa kwenye mikono, wengine wanavikwa kwenye mapaja, wengine wanavikwa kwenye kwapa.
Yeah.
Basi ili mradi vurumai tu. Unaona?
Amen.
Zile zote tu ni silaha za ulinzi.
Yeah.
Lakini zile silaha za giza na mwisho wa siku zinageuka mateso na maonezi na mahangaiko makubwa. Lakini Mungu naye anasema tuvae silaha zote za kwake.
Amen.
Tukizivaa silaha zote za kwake, basi tutaweza kuzipinga hila za shetani.
Amen.
Unaweza kuwa umekuja hapa ibadani vizuri kabisa. Sasa kama hujavaa hizi silaha, mashetani yatakuchanganya. Yataanza kukunyima raha, yataanza kukunyima furaha, ili mradi ya kusumbua, kuletea mahangaiko. Na mpango wa Mungu sio uhangaike. Amen.
Amen.
Mpango wa Mungu sio uhangaike. Mpango wa Mungu uwe vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hayo ndio mapenzi. Sasa mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Maana anaposema si juu ya damu na nyama, huwezi ukabeba panga ukapambana na mtu, bali tunaingia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio ombi la kwanza tulikuwa tukiliomba. Amen.
Amen.
Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu na uwepo wa Mungu uko ndani yako, na wewe uko ndani ya uwepo wa Mungu, hapo ndipo suluhu ya mambo inapatikana. Lakini hatua ya pili anasema kushindana na nguvu za giza. Mpaka umefika hapa kuna mambo umeshindana nayo.
Yeah.
Mpaka umeweza kuingia hapa kuna ushindani fulani tulioupitia. Mwingine usingizi, mwingine uchovu, mwingine mawazo, niende nisiende, mwingine naenda tu basi. Kuna ushindani fulani. Amen.
Amen.
Sasa mwandishi wa Waefeso anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, unaona, mamlaka, unaona, wakuu wa giza, unaona, na la mwisho na majeshi ya pepo wabaya. Amen.
Amen.
Sasa lazima tufanye mashambulizi. Amen.
Amen.
Kanisa la kwanza lilifanya mashambulizi ya wazi dhidi ya dhambi. Kanisa la kwanza lilifanya mashambulizi ya wazi dhidi ya mapepo, waliyakemea hadharani. Amen.
Amen.
Lakini jambo la tatu, kanisa la kwanza waliweza kutimua, waliweza kuvunja vifungo vya pepo wachafu. Sawa?
Amen.
Waliweza kuvunja vifungo vya pepo wachafu. Kuna watu wana roho za uchafu tu, kumbe ni mapepo. Kuna mtu anapenda kula mchanga wa chooni, yani kwenye ukuta wa choo. Kuna mtu mmoja kwanza anaenda akiwa na mimba, anaenda kwenye choo ule vijijini huko, zile nyumba zinazojengwa na udongo, tofali za udongo, kwa anachimba tofali, yani udongo wa tofali, anakula udongo wa choo, tofali la choo. Kwa anatoboa ile tofali, anakula, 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 akimaliza anaingia mtaani, anajifuta vizuri, anaingia. Sasa baada huyu anayetoboa ile tofali ni mdudu, ni kitu gani? Kumbe ni pepo wachafu. Pepo wachafu. Sasa shetani sio mjomba, sio shangazi, lazima tuvane naye uso kwa uso. Amen. Hana uzuri wowote, hana urafiki wowote. Shetani akikaa tu mahali, yeye lazima aache madhara. Yeye hana jema hata siku moja. Amen.
Amen.
Hajawahi kuwa na zuri. Hajawahi, na hakuna shetani mzuri au mbaya. Shetani ni shetani.
Amen.
Hakuna ili jini zuri, ili uzuri wa hilo jini hapo, lakini ubaya wake uko pale.
Ndio.
Siku shetani akikupa lift, hiyo lift inaenda kukushushia kwenye simba. Sababu shetani hana wema wowote. Shetani hana uzuri wowote.
Yes.
Mtu hawezi kuwa ghafla tu anasema amekuwa hivi. Lazima amekutana na Yesu. Lazima mtu akutane na Yesu. Mtu akikutana na Yesu ni mabadiliko na uhuru wa kweli unapatikana. Amen. Sasa nataka kwa dakika moja tena kabla kama nilivyosema muda wetu unasogea, tufanye haya maombi mafupi. Nilikuwa najiuliza swali, ni kwa nini watu wanaingia na shida makanisani wanarudi nazo? Moja ya sababu tuliona kanisa lilihamia kwenye vitu vingine zaidi likaacha uwepo wa Mungu. Amen. Lakini kipengele cha pili, kwa nini watu mashetani yanaendelea kusumbua watu? Watumishi wengi wamefanya huduma ya kufariji tu watu, lakini hawafanyi huduma ya kupambana na nguvu za giza. Lakini pia lazima tuingie nginja nginja. Amen. Yaani kule kwenye mamlaka za pepo, huko kwenye vilindi tukatimuane. Amen. Afu watu wabaki koloni la Mungu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi uko tayari?
Niko tayari.
Amen. Muda sio, nitakutoa tu mapema, la usiogope. Amen. Hapa ni Yohana Mbatizaji anatengeneza njia ili mfalme apate kupita. Amen. Yes. Hebu simama tena kwa dakika moja mbili kasoro, tuombe ili ombi, alafu tuimbe kidogo, tusikie neno la Mungu, tuondoke. Sema nami maneno haya. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Zaburi 133.
Zaburi 133.
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Neno lako linasema.
Neno lako linasema.
Tazama ilivyo vema na kupendeza.
Tazama ilivyo vema na kupendeza.
Ndugu wakae pamoja.
Ndugu wakae pamoja.
Kwa umoja.
Kwa umoja.
Nasi asubuhi ya leo.
Nasi asubuhi ya leo.
Tuko hapa pamoja.
Tuko hapa pamoja.
Kwa umoja.
Kwa umoja.
Na kwa sababu hiyo.
Na kwa sababu hiyo.
Huu umoja tulionao.
Huu umoja tulionao.
Huu pamoja tulionao.
Huu pamoja tulionao.
Tunavaa silaha za Bwana.
Tunavaa silaha za Bwana.
Tunavaa silaha.
Tunavaa silaha.
Tunavaa silaha.
Tunavaa silaha.
Tunavaa silaha zote ambazo kwa hizo tunazipiga ila za ibilisi.
Tunavaa silaha zote za ambazo kwa hizo Tunazipiga ila za ibilisi.
Tunazipiga ila za shetani.
Tunazipiga ila za shetani.
Tutazipiga ila za giza.
Tunazipiga ila za giza.
Tutapinga mipango ya shetani.
Mipango ya shetani.
Tutapinga nguvu za giza.
Tutapinga nguvu za giza.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila umoja wa majini tunashindana nao.
Kila umoja wa majini Tunashindana nao.
Kila umoja wa mapepo tunashindana nao.
Kila umoja wa mapepo Tunashindana nao.
Kila umoja wa nguvu za giza tunashindana nao.
Kila umoja wa nguvu za giza Tunashindana nao.
Kila umoja wa madhabahu za kale tunashindana nao.
Kila umoja wa madhabahu za kale Tunashindana nao.
Kila umoja wa mashetani tunapingana nao.
Kila umoja wa mashetani Tunapingana nao.
Kila umoja wa majini tunapingana nao.
Kila umoja majini Tunapingana nao.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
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 Tena imeandikwa kwenye Mathayo 18 mstari wa 19 Popote pale walipo wawili au watatu kwa ajili yangu, nami nipo katikati yao.
Tena imeandikwa kwenye Mathayo 18 mstari wa 19. Popote pale walipo wawili au watatu kwa ajili yangu, nami nipo katikati yao.
Nasi Bwana tuko hapa zaidi ya wawili, tuko hapa zaidi ya watatu.
Nasi Bwana tuko hapa zaidi ya wawili, tuko hapa zaidi ya watatu.
Na kwa sababu hiyo wewe upo katikati yetu, wewe upo katikati yetu.
Sababu hiyo, wewe upo katikati yetu, wewe upo katikati yetu.
Na kwa sababu hiyo mahali hapa pasiwe mahali pa makao ya nguvu za giza ya aina yoyote, mahali hapa mashetani yasiweze kuhimili mahali hapa, nguvu yoyote ya shetani haistahili kuwa hapa kwa jina la Yesu.
Na kwa sababu hiyo, mahali hapa pasiwe mahali pa makao ya nguvu za giza ya aina yoyote, mahali hapa mashetani yasiweze kuhimili mahali hapa, nguvu yoyote ya shetani haistahili kuwa hapa Kwa jina la Yesu.
Kila roho za uongo, roho za uharibifu, roho za giza, roho za uongo tunapingana nazo, roho za uharibifu napingana nazo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kila roho za uongo, roho za uharibifu, roho za giza, roho za uongo, tunapingana nazo, roho za uharibifu, tunapingana nazo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mamlaka zote za giza napingana nazo kwa jina la Yesu Tunauvaa umoja wa imani, tunauchukua umoja wa imani tayari kushindana na mamlaka za pepo wachafu.
Mamlaka zote za giza napingana nazo kwa jina la Yesu aliye hai. Tunauvaa umoja wa imani, tunauchukua umoja wa imani tayari kushindana mamlaka za pepo wachafu.
Tunachukua umoja wa imani, tunavaa umoja wa imani, tunavaa umoja wa imani, tunavaa umoja wa roho, tunauvaa umoja wa kiroho.
Umoja wa imani, tunavaa umoja wa imani, tunavaa umoja wa imani, tunavaa umoja wa imani, tunavaa umoja wa kiroho.
Na kwa sababu hiyo tunapingana na kila madhabahu chafu, tunapingana na kila madhabahu uovu, tunapingana na kila madhabahu chafu, madhabahu zote za giza, madhabahu zote za ibilisi napingana nazo kwa jina la Yesu, napingana nazo kwa jina la Yesu.
Sababu hiyo tunapingana na kila madhabahu chafu,
Kila roho chafu inayoleta zinaa, inayoleta maisha machafu, inayoleta maisha maovu, inayoleta maisha ya dhambi, kila roho chafu inayoleta matendo machafu, kila roho chafu inayoleta matendo ya giza, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Chafu inayoleta zinaa, inaleta maisha machafu, inaleta maisha maovu, maisha ya dhambi, kila roho chafu inayoleta matendo machafu, kila roho chafu inayoleta matendo ya giza, kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Mahali hapa, mahali hapa ni mahali pa uwepo wa Bwana, ni mahali pa uwepo wa Mungu, na mahali ambapo nguvu za giza hazitakaa, na yeyote atakayeingia hapa, aliyeingia hapa ana nguvu ya giza, ana mateso yoyote, asiondoke nayo, asiondoke nayo kwa jina la Yesu, asiondoke nayo kwa jina la Yesu.
Mahali hapa, mahali hapa mahali pa uwepo wa Bwana, ni mahali pa uwepo wa Mungu, na mahali ambapo nguvu za giza hazitakaa, na yeyote atakayeingia hapa, aliyeingia hapa ana nguvu ya giza, ana mateso yote, asiondoke nayo, asiondoke nayo, kwa jina la Yesu, asiondoke nayo, kwa jina la Yesu.
Mahali hapa pawe ni mahali pa utulivu, mahali hapa pawe ni mahali pa neema, mahali hapa pawe ni mahali pa watu kuponywa na kuwekwa huru, mahali hapa pawe ni mahali pa Yesu mwenyewe, Kristo mwenyewe uliyesulubiwa ukiwafungua watu.
Mahali hapa pawe mahali pa utulivu, mahali hapa pawe mahali pa neema, mahali hapa pawe mahali pa watu kuponywa na kuwekwa huru, mahali hapa pawe ni mahali pa Yesu Kristo mwenyewe, Kristo mwenyewe uliyesulubiwa ukiwafungua watu.
Kristo, tunasihi nguvu zako za kweli, nguvu zako za kweli zifungue watu, ziwaweke huru, ziwafungue, ziwatoe kwenye mateso, ziwatoe kwenye mahangaiko, ziwatoe kwenye kushindwa, ziwatoe kwenye mabaya.
Kristo, tunasihi nguvu zako za kweli, nguvu zako za kweli zifungue watu, ziwaweke huru, ziwafungue, ziwatoe kwenye mateso, ziwatoe kwenye mahangaiko, ziwatoe kwenye kushindwa, ziwatoe kwenye mabaya.
Wengi wamekaliwa na roho za umaskini, roho za kushindwa, roho za magonjwa, roho za hasara, roho za mateso, wamekaliwa na mahusiano mabaya, ndoa zilizovurugika.
Wengi wamekaliwa na roho za umaskini, roho za kushindwa, roho za magonjwa, roho za hasara, roho za mateso, wamekaliwa na mahusiano mabaya, ndoa zilizovurugika, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Bwana, kwenye uwepo wako ulio wa kweli, watu wako wapokee badiliko, watu wako wapokee badiliko, watu wako wapokee badiliko, watu wako wapokee badiliko, wapokee badiliko la kweli linalotokana na wewe, wapokee badiliko la kweli linalotokana na wewe.
Bwana, kwenye uwepo wako ulio wa kweli, watu wako wapokee mabadiliko, watu wapokee mabadiliko, watu wapokee mabadiliko, watu wako wapokee mabadiliko, watu wapokee mabadiliko ya kweli wanatokana na wewe, wapokee badiliko la kweli linalotokana na wewe.
Mungu Baba, asante kwa uaminifu wako.
Mungu Baba, asante kwa uaminifu wako.
Mamlaka za giza, majeshi ya pepo wabaya, majeshi ya giza hayana nafasi kwenye ibada ya leo, hayana nafasi kwenye ibada ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mamlaka za giza, majeshi ya pepo wabaya, majeshi ya giza hayana nafasi kwenye ibada ya leo, hayana nafasi kwenye ibada ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mahali hapa yeyote asiatamiwe na kushindwa, asiatamiwe na mashaka, asiatamiwe na hofu, asiatamiwe na wasiwasi, asiatamiwe na kushindwa, asiatamiwe na hofu, kwa jina la Yesu.
Mahali hapa yeyote asiatamiwe na kushindwa, asiatamiwe na mashaka, asiatamiwe na hofu, asiatamiwe na wasiwasi, asiatamiwe na kushindwa, asiatamiwe na hofu, kwa jina la Yesu.
Bwana, wafanye watu wako kuwa na amani na furaha katika jina la Yesu.
Bwana wafanye watu kuwa na amani na furaha katika jina la Yesu.
Asante Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, katika jina la Yesu.
Naikiri damu ya Yesu, ninaikiri damu ya Kristo, damu ya kunyunyiza ikae pamoja nami, damu ya Yesu ya kunyunyiza ikae pamoja nami, damu ya Yesu ya kunyunyiza ikae pamoja nami, damu ya Kristo ya kunyunyiza ikae pamoja nami, damu ya Kristo ya kunyunyiza ikae pamoja nami.
Naikiri damu ya Yesu, naikiri damu ya Kristo, damu ya kunyunyiza ikae pamoja nami, damu ya Yesu ya kunyunyiza ikae pamoja nami, damu ya Yesu ya kunyunyiza ikae pamoja nami, damu ya Kristo ya kunyunyiza ikae pamoja nami, damu ya Kristo ya kunyunyiza ikae pamoja nami, anga hili likafunguke na kuachia watu, ardhi ikafunguke na kuachilia watu waponywe na kuwekwa huru kwa jina la Yesu.
Anga hili likafunguke na kuachia watu, ardhi ikafunguke na kuachia watu waponywe na kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Anga na ardhi ninakokaa, anga na ardhi ninakokaa, niachie watu, niachie maisha yangu, niachie maendeleo yangu, niachie vitu vyangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Anga na ardhi ninakokaa, anga na ardhi ninakokaa, niachie watu, niachie maisha yangu, niachie maisha yangu, niachie maendeleo yangu na vitu vyangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Baba, asante kwa mamlaka ya uwepo wako kwenye ibada ya leo.
Baba, asante kwa mamlaka ya uwepo wako kwenye ibada ya leo.
Libarikiwe jina lako kwa upendo wako, kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu aliye hai.
Libarikiwe jina lako kwa upendo wako, kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu aliye hai.
Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu aliye hai.
Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu aliye hai.
Asante Yesu, amen.
Asante.